Shida mama mwenye nyumba unaongea sana mama Kibonge jamani. Au umeshaanza kunielewa?
Nikuelewa wewe una kitu gani wewe? Mfupi mtu mwenyewe muangalie kaa nyundo ulivyovaa rangi yenyewe inaendana na viatu ulivyovaa.
Mama.
Nimejisahau tu baba. Nilimpigia simu kuna vitu nimemwagiza. Basi atakuwa bado yuko huko huko mjini.
Unajua usimwendekeze.
Unaenda wapi? Unataka kwenda wapi usiku wote huu?
Miskolo 16. Mapombe haya maskini ya Mungu. Jamani jana nilizima kiasi hiki. Maskini na alivyokuwa na wivu mwanamke. Yaani hata hisi kabisa nilala na goma humu ndani leo. Kumbe maskini ya Mungu pombe tu hizi nimelewa zangu. Na sijui nani ameleta hapa. Basi huyu mwanamke atakuwa amenuna ise. Namjua mimi huyu. Yaani atakuwa amevuta mdomo kama injini ya pikipiki. Ngoja nimpigie hapa. Jana nimeelewa ise. Nani kwanza kanileta hapa ndani hapa? Maana nimevesha sio poa jana. Sijui kama sijaibiwa jana. Yule mama alikuwa ananisogelea sogelea lile. Ngoja kwanza. Sipokee. Ngoja nipige tena. Pige namba ile nyingine. Sipokee. Anakata. Maskini ya Mungu.
Vipi? Umeamka poa?
Nimeamka poa, sijui wewe.
Mimi niko sawa. Chai vipi tayari? Maana nataka niwahi kazini.
Ah, ndiyo chai tayari. Nilikuwa namsubiri baba amke ili niwatengee kwa pamoja.
Ina maana mzee bado hajaamka?
Ndiyo, nimepita kule maeneo ya jikoni sijamuona kama kaamka. Labda atakuwa sasa hivi ndo anajiandaa labda kuamka.
Basi itabidi mimi nikanywe, nijiandae nikanywe ili niwahi kazini, maana na ratiba ngumu kweli leo kazini.
Ah, basi sawa. Nishamaliza kupika chai lakini bado kuandaa mezani. Ngoja niende nikaandae. Si unakunywa sasa hivi? Basi sawa. Ngoja nikupishe uvae.
Sawa.
Baba.
Mwanangu, karibu.
Asante. Shikamoo baba.
Marhaba.
Za kuamka babangu.
Salama kabisa. Ah, vipi na wewe?
Ah, safi, namshukuru Mungu nimeamka salama babangu. Naona leo mapema baba umeamka.
Ah. Hii ni kawaida yangu mimi kuamka mapema tu.
Ah. Sawa, mimi tayari nishaandaa kifungua kinywa. Sasa sijui nikuandalie
chai. Asante sana mwanangu. Najua unanijali. Lakini leo kidogo nataka nikusumbue.
Sawa, haina shida, nisumbue tu baba, usijali.
Mimi nataka nitengenezee mchanganyiko wa matunda. Uweke kidogo parachichi na ndizi. Hiyo leo ndio kitakuwa kifungua kinywa changu.
Hiyo ni moja majukumu yangu. Kwa baba wewe hata usijali, ondoa shaka kabisa.
Ah, mimi nasema namshukuru sana Mungu kwa mwanangu kukupata wewe. Kweli amebahatika. Nilipata mkwe.
Sawa baba, basi ngoja mimi niende nikakuandalie.
Asante, nasubiri. Alafu hivi mwenzio Ken ameshatoka au bado yupo?
Amna, yuko ndani anajiandaa.
Okay, sasa kabla hajatoka mwambie anione, kuna maagizo nataka nimpe.
Ah, sawa baba, nimekuelewa. Kenny, chai tayari ipo mezani.
Hey, sasa hivi?
Ndiyo.
Uko faster sana.
Alafu Kenny, baba akasema kwamba anataka kuzungumza na wewe. Inawezekana itakuwa ni muhimu sana. Kwa hiyo kabla ya kwenda kazini uende.
Baba akashaamka ina maana?
Ndiyo, kaamka.
Sawa, nitapita kuonana naye pale. Alafu kuna kitu nataka nikuulize.
Niulize.
Jana usiku wakati unataka kutoka, ulikuwa unataka kwenda wapi? Tina. Jana wakati unatoka usiku, ulitaka kwenda wapi?
Jana nilitaka kwenda nje kupunga upepo, maana nilikuwa sipati usingizi na ndio maana sikutaka kukusumbua.
Una hakika?
Ndio, nina uhakika.
Sawa, lakini jitahidi kuwa makini sana kwenye kila jambo ambalo unataka kulifanya. Sawa?
Sawa, nitakuwa makini Kenny. Kwa hiyo chai nikakuandalia sasa hivi?
Si uko tayari sasa hivi?
Ndiyo, lakini baba yake kasema hanywi chai. Nimtengezee tu matunda mchanganyiko.
Sawa. Basi mimi nadhani nikamwone mzee.
Fanya hivyo kwa sababu mimi alinisisitiza kweli yani ufike. Na hii sitakuwa mazungumzo muhimu sana.
Okay, sawa, haina shida.
Kenny, nilikuwa nasemaje? Mchele na unga vimeisha.
Basi sawa, mimi nitapokuwa narudi nitavipitia, nitakuja navyo. Sawa?
Kwa nini usinipe tu mimi hela niende nikaemee? Sitaki upate tabu wakati mimi tu nipo nyumbani tu hapa nimekaa.
Kwani vimeisha kabisa hata vya kupika mchana?
Vya kupika mchana vipo, lakini vya kesho nadhani vitakuwa havipo.
Basi usijali. Kwa sababu mimi natoka kazini, nitapita supermarket, nitachukua, nitakuja navyo. Wewe unajua ni bado mgeni sasa hivi. Sawa? Basi acha nionane na mzee kwanza.
Sawa, kazi njema.
Baba, shikamoo.
Marhaba. Umependeza.
Mkwe wako huyo baba.
Na ndo faida kuwa na mke ndani. Umeona sasa?
Kuna mahali unataka kuniagiza baba?
Hapana. Hii funguo sasa ni mali yako. Tembea popote unapotaka uende. Pamoja na ufunguo, kwenye akaunti yako nimekuingizia pesa kidogo. Najua sasa hivi mko wawili, utahitaji pesa za ziada. Kuna matumizi yako wewe na mwenzio. Usisite kutumia kwa ajili yake.
Mzee wangu nashukuru sana. Nashukuru sana aisee. Maana kutembea kwa miguu, kupanda bajaji. Nilikuwa nimeshachoka.
Kubwa tunakuonya, usimuuzi mkwe wangu.
Hilo ndo wasiwasi mzee wangu.
Ah, basi. Aya, nikutakie kazi njema bwana.
Wewe leo hautoki kabisa?
Ah, mimi leo nipo.
Basi mzee wangu mimi nikukimbie, nadhani nikitoka kazini nitawahi. Mapema tu niko hapa nyumbani.
Sawa sawa.
Haya mzee.
Okay, kazi njema.
Haya mzee, na wewe pia. Kaka, unajua yule mwanamke ameanza kuona mapicha picha. Yaani nashindwa hata kumuelewa ndugu yangu.
Kuna shida tena?
Amekuwa na matukio ambayo siyaelewi. Kwa mfano jana tumelala usiku. Lakini nimeshtuka na muona anatoka nje tena kwa kunyata. Saa 7 za usiku kaka. At least angekuwa anatoka hata saa 1, saa 2, lakini ilikuwa ni saa 7 za usiku. Sasa unajua mimi ananivunja moyo. Nahofia kabisa anaweza kuja kuniletea matatizo. Imagine kama angekuwa anatoka, angefanikiwa kutoka afa akutana na mzee, ingekuwaje?
Kiukweli hapo amekosea sana. Kwani shida nini mpaka ananyata huo usiku? Au mlikuwa mmekorofishana?
Nigombana naye kwa kipi? Majibu yake sasa baada ya kumuuliza kwa nini unatoka usiku, anadai alikuwa anaenda kupunga upepo. Saa 7 za usiku, ndani kuna AC kaka. Upepo gani?
I say, labda mimi nikushauri jambo moja ndugu yangu. Sawa. Huyu bado ni mgeni katika hili jambo. Unajua, na unajua binadamu kuishi maisha ambayo hujawahi kuyaishi ni tatizo. Kwa mimi naona tuzidi kumpa muda tu, atazoea tu hali halisi. Cha msingi tu ni kuwa naye makini na kumkumbusha anapokuwa amekosea. Alafu kitu kingine mimi naona huenda kama ameshammiss mwanaume wake. Kwa nini usiwe unamruhusu hata mara moja moja enda kumuona jamaa yake? Labda huenda hiyo njia inaweza ikawa inasaidia akapunguza haya matatizo yake kidogo. Au unaonaje?
Sasa kama shida ndio hiyo, si ananiambia tu. Mbona mimi sina noma? Kaka, wewe unanijua vizuri. Mimi siwezi nikambana yule.
Labda huenda akawa anakuogopa au pia anaona aibu kwa kukwambia hivi na hivi, akawa anajishtukia.
Lakini sasa kwa sababu mimi nimeshakupa njia, hebu jaribu kufanya hivyo. Na imani ukifanya hivyo, haya mapicha picha yote haya yataisha na kila kitu kitaenda sawa kaka. Hiki kipindi hiki nakiwa tuvumilie tu na tuendelee kumbembeleza tu ili jambo letu likamilike. Endapo kama kina tofauti na mzee wako akagundua huu mchezo, na hisi itakuwa hatari sana kwako.
Na sio hatari ndogo kaka, ni hatari kubwa mno. Yaani da. Hem, tajaribu kufanyia kazi mawazo yako.
Uone atasaidia hiyo kaka.
Sawa. Basi mimi nikuache ndugu yangu.
Basi kaka, haina shida.
Lakini nina habari njema.
Habari gani?
Mzee kanirudishia gari.
Ndio maana umechangamka, maana ulikuwa una bodi mpaka unachanganyikiwa.
Kaka wewe acha, mambo yalikuwa ni magumu. Unajua hizi safari za pikipiki kila siku nilikuwa nishazichoka. Basi poa ndugu yangu, mimi niwahi kazini.
Basi haina noma kaka.
Poa.
Haya, poa poa.
Nisikilize James. Tena naomba unisikilize kwa makini, sawa? Nini? Utaongea kitu gani? Juzi nimekupigia simu zangu hupokei. Mara hupatikani. Hivi wewe unamaanisha nini? Eh? Ehe. Utaniambia nini nikuelewe? Utaniambia nini James nikuelewe? Usinipande kichwani James. Sitaki, sipendi. Sipendi kabisa. Au umeleta huko sababu ufanye mambo yako? Eh? Na wanawake zako. Mimi sio mtoto mdogo James, sio mtoto mdogo. Usinichukulie poa na kuheshimu James. Sitaki nikuvunjie heshima, sitaki nikuvunjie heshima James. Sawa, sitaki nikuvunjie heshima. Sasa kama wewe njama zako ni kuleta huku, wewe uko huko unafanya mambo yako, unafanya malaya yako na wanawake zako, niambie. Sawa, niambie James. Yaani kwa nini? Kwa nini unazima simu? Kwa nini unazima simu? Kisingizio chako eti umeme ulikatika wapi? Ulikatika wapi? Tusifanyane watoto wadogo, sawa eh? Sipendi, sitaki, sitaki. Au kama vipi huu mpango na ufe. Mimi siwezi kuendelea na huu mpango.